Tena katika chaneli yetu ya JWS Clinic, ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea swali ambalo nimekuwa nikiulizwa na watu wengi. Je, vidonge vya majira vinatoa ujauzito au vinaondoa ujauzito? Ni mwendelezo wa vipindi juu ya afya ya mama au elimu juu ya uzazi wa mwanamke. Tumeshaongelea njia za uzazi wa mpango za kisasa karibia zote, tumeongelea njiti, tumeongelea vidonge hivi vya majira, lakini tumeongelea sindano, depo na baadaye tutaongelea kitanzi. Sawa. Sasa kuna swali ambalo limekuwa likijitokeza hapa kwamba je, vidonge vya majira vinatoa ujauzito? Jibu ni hapana. Hivyo vidonge havitoi ujauzito. Kwa hiyo kama umepata ujauzito tayari na ukajidanganya kwamba hivi vidonge vinatoa ujauzito, ndugu yangu ni kushauri ni bigi no kabisa, yani hazitoi, yani haihusikani yenyewe na kutoa ujauzito au kutoa mimba. Kazi yake kubwa ni kuzuia wewe kupata mimba. Njia za uzazi wa mpango za kisasa hazipo kwa ajili ya kutoa mimba, zipo kwa ajili ya kuzuia wewe kupata mimba. Kwa hiyo kama umeshapata zenyewe haziwezi kutoa ujauzito. Lakini pia wengine wameuliza mbona P2 inatoa? Ndugu zangu, tujue P2 sio njia ya uzazi wa mpango ya kisasa. P2 tunasema ni dawa tu ya emergency. Kwa hiyo haipo kwenye lile kundi la njia za uzazi wa mpango za nini, za kisasa. Kwa hiyo ondokana na hiyo fikra potofu ya kwamba zinazuia ujauzito, zinatoa mimba au ujauzito. Lakini nilivyokuambia kwamba P2 siyo njia ya uzazi wa mpango ya nini, ya kisasa. Na yenyewe nitaielezea, nitaandaa masomo mengi juu ya P2 na namna ambavyo natakiwa kutumia na isitumike baada ya muda gani. Hivi vyote nitakuandalia. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza, usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibuni na Mungu akubariki.